Nataka kuzungumza pia na vijana wa kiume ambao wanarika kuanzia miaka 30 hadi mpaka miaka 18. Ikiwa unajijua ni kijana wa kiume una miaka kuanzia 18 kuendelea mpaka miaka 30 na unajiita mwanaharakati, yani mtafutaji asiyechoka, alafu una kazi moja, we bado hujui kutafuta maisha, bado usinishauri chochote, pita pita kabisa, pita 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 pita, futika, ili tukutambue kuwa wewe ni mwanaharakati, mtafutaji, mpambanaji, jemedali, hodari, yani mtu wa nguvu, mpambanaji. Inabidi kila itwapo leo uwe na kazi kuanzia tatu. Leo ukimaliza hii, hii nakusubiri. Leo ukimaliza hii, ile pale nakusubiri. Usikae na kazi moja alafu kakaa barabarani ukasema eti wewe ni mwanaharakati, ni mtafutaji wa maisha. Bado hujatafuta maisha, wewe unachezea maisha. Ukiona umepata kazi moja na umetulia nayo pasipo kuangalia kiasi chako unachokipata cha fedha ni shingapi, na pasipo kujua kwamba unakula wapi na unalala wapi, hata kama unapopakulala, bado maisha hujajua kuyatafuta. Usinishauri kitu, niache nipite zangu. Wewe kijana wa kiume na miaka 18 au miaka 25, bado naishi kwa baba, haujapanga chumba, hata kama baba yako ana fedha na mali na dhahabu na kila kitu, lakini unakaa nyumbani. Naomba usinishauri kitu, niache kama nilivyo, kwa sababu wewe hata nikikwambia kwamba mwarovera ni mchungu haujui. Hata nikikwambia mandazi yaliyolala jana yana ukakasi haujui. Hata nikikwambia godoro la 5 kwa 6 linaumiza mbavu haujui. Hata nikikwambia chakula kula muda umeenda inaumiza haujui. Kwa hiyo hauwezi kunishauri kitu. Wewe kijana wa kiume ambaye una deti na binti mwenye mikucha iliyokaa kama majembe ya kupakulia nyama za msukule, alafu unafanya kazi moja, hauwezi kunishauri kitu. Yaani wewe hela zako zinaishia kwa yule mwanamke mwenye mikucha, haunishauri kitu. Ukitaka kunishauri kitu, kuna sentensi ambayo nataka kuisikia kutoka kwako. Sentensi ambayo nataka kuisikia kwako ili uweze kunishauri nikuelewe ni ile ya kila siku nataka kusikia unasema kesho itakuwaje, leo nimekula, kesho itakuwaje. Ndio sentensi ambayo naitaka hiyo. Vijana wa sasa hivi hawataki kusikia neno kesho itakuwaje. Ndiyo maana sasa hivi Freemason imepata nguvu sana. Ndiyo maana sasa hivi madhabahu ya kimbingu yamegeuzwa kuwa ndiyo sehemu ya uganga wa kiroho. Kuna uganga wa kiroho alafu kuna uganga wa kimwili. Uganga wa kimwili ni ule ambao anakupa tunguli kabisa, unaliona hili hapa face to face. Ila uganga wa kiroho ni ule wa kwamba toka hapa nenda kule, sijui fanya moja mbili tatu. Huo ndio uganga wa kiroho. Sasa hii watu haitaki. Sisi tunachokitafuta kwenda makanisani au kwenye misikiti, tunaenda kutafuta nguvu za Mungu. Kijana, nielewe basi. Kijana wa kike na wa kiume, nielewe basi. Usikae kwa mwanaume anakuletea kila kitu afu kaje ukanicheka mimi ambaye nakula mlo mmoja kwa siku. Usinicheke, haujui kesho wewe.